Tuna tukio moja lililotokea tarehe 26 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 2 ya usiku, ambapo tukio hilo ni la mauaji ya kusudia. Mama mmoja anayejulikana kwa jina la Paskalina daughter of Gea Mwiraki, miaka 59, Mkristu, mkulima na mkazi wa mtaa wa Hangoni, alimuua mtoto wake wa kumzaa aitwaye Nada son of Peter Joakim, miaka 6, Mwiraki, Mkristu na mkazi wa Hangoni A. Aliuawa kwa kunyongwa shingo na kumjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake, sehemu za paji la uso kwa kutumia kitu chenye ncha kali na mamake huyo anayejulikana kwa jina la Paskalina daughter of Gea. Pia aliendelea na tukio hilo kwa kumshambulia tena mtoto wake wa pili wa kiume anayejulikana kwa jina la Daiwili son of Peter Mwiraki, miaka 4, mkazi wa Hangoni A vile vile, kwa kumpiga naye maeneo mbalimbali ya mwili wake hadi kumvunja mkono wa kulia. Lengo lake lilikuwa pia ni kujaribu kumuua. Aidha, taarifa zilizotufikia katika kituo cha polisi Babati juu ya tukio hilo ni kwamba huyu mama ana matatizo ya akili. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba ana matatizo ya akili, na kwa siku hiyo mume wake aitwaye Peter son of Joakim Chacha, mkulima Mkuria mwenye umri wa miaka 62, Mkristu, mkazi wa Ngoi A. Pia siku hiyo alikuwa ametoka kwenda kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa sababu pana umbali kidogo. Kwa hiyo mama aliachwa nyumbani akiwa na hao watoto wake hiyo saa 12, na aliporudi ndio alikuja kakuta tayari mtoto wake wa kwanza huyo ameshauawa kwa kunyongwa shingo na huyo mama yake, na wa pili akiwa amejeruhiwa hajiwezi. Sasa huyo mtoto wa pili alikimbizwa hospitali akaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa Manyara Babati. Anaendelea na matibabu vizuri, hali yake ni njema. Lakini mtuhumiwa huyo mama amekamatwa, yuko kituo cha kati cha polisi Babati kwa ajili ya mahojiano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.